Jambo na karibu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya asubuhi ya leo, tukiwa tariki 26 siku ya pili mwezi Agosti mwaka 2025, tukiendelea kupeperushia habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye habari zetu za asubuhi ya leo tutajiunga moja kwa moja na Radio Okapi ili tupate habari za ukweli zinazoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho.
Wakazi wa mji wa Goma wanatambua tangu juma chache uboreshaji wa mgao wa umeme na wa maji safi. Juhudi hakika zinafanyika na mashirika ya SNEL na Regideso kisha miaka mingi ya matatizo katika mgao huo. Wakati huo huo, mjini Kinshasa kunaendeshwa kampeni ya kurudisha ukawaida. Kipindi cha kwanza kinaendeshwa mtaani Gombe kisha uhimizaji. Ni liwali wa jimbo Daniel Bumba ndiye alianzisha kampeni hiyo siku ya tano iliyopita. Majengo madogo madogo yote yanayozuia kando ya mabarabara yanavunjwa na kuondoshwa moja kwa moja. Hata hivyo, operesheni hiyo inaendeshwa katika mitaa ingine ya mji mkuu wa Kinshasa. Na jimboni Kasai Oriental, shirika la OVD linatahadharisha kuhusu uharibifu mkali kwa mabarabara yaliyokarabatiwa siku zilizopita mjini Mbuji-Mayi katika mpango wa Tshilejelu na usasa wa kilomita 80. Shirika hilo la OVD linajulisha kwamba kokoto ndogo za changarawe zinaanguka kwa wingi katika mabarabara wakati magari makubwa yanapita. Taarifa ya Esther Ndalafina kutoka Mbuji-Mayi, usomi wa mwenzetu wa Lubumbashi Pole Munanga.
Ofisi ya barabara na mifereji ya maji OVD iliripoti kwenye ukarasa wake wa Facebook pamoja na picha maeneo kadhaa ambapo changarawe ilianguka kwenye barabara wakati lori kubwa kutoka kwa kampuni zinazofanya barabara za kisasa huko Mbuji-Mayi zikipita. Kampuni hizi ni Safrimex, GMC, CJC, Crexet na kampuni zingine za watu binafsi. Changarawe hii inaonekana hasa karibu na kanisa kuu la Bonzola katika maeneo kadhaa kwenye barabara Fachi kunako mzunguko wa kanisa kuu na simbali na ISP. Kulingana na OVD, changarawe kuanguka kwenye barabara ya lami husababisha kuzorota kwake, kuharibika kwa mgurudumu, kuzeka mapema kwa barabara na hatari ya kuteleza kwa pikipiki na baisikeli. Hakiojiwa Jose Lufulwabo, mshauri wa kisheria wa Safrimex, kampuni iliyopewa jukumu la kurekebisha barabara kuwa za kisasa, inachukua tabia hii ambayo inahatarisha kuitumbukiza kampuni katika gharama zisizo na bajeti.
Jimboni Kivu Kaskazini, wakazi wa kando ya mbuga la taifa la Virunga wanaombwa kuunga mkono juhudi za serikali kwa kukinga urithi huo wa dunia. Ni wito uliofanyika siku ya Mungu pa Ishango katika sekta ya kaskazini ya shirika la uhifadhi wa asili kwenye umbali wa kilomita 90 na Beni, wakati wa uchunguzi ulioongozwa na liwali wa jimbo kuhusu hali ya usalama na ulinzi wa mbuga hilo. Tangu miaka mingi fujo zinapambanisha shirika hilo la ICCN na wakazi wa kando wanaovuka mipaka ya mbuga na kuingia ndani mwake. Msemaji wa serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini, Luteni Mark Elongo, anaomba wakazi washughulikie ulinzi wa mbuga la Virunga. Masemi yake yalichukuliwa na Marcel Papi Mukeba. Naomi Mutoke anatafsiri.
L'Institut congolais de la conservation de la nature est la sentinelle de ces parcs nationaux.
ICCN ni mlinzi wa mbuga la wanyama la Virunga.
L'Institut congolais pour la conservation de la nature doit penser d'aller au-delà de sa première mission, qui était la conservation policière de la nature, en une conservation communautaire de cette nature.
Hata hivyo, inapashwa kuenda zaidi ya jukumu lake la zamani za kulinda mbuga la wanyama na kuanza kutumia mbinu ya kijamii. Wananchi wa eneo hilo wanapashwa kuhusika moja kwa moja katika ukingo huu kwa kuwa unachangia katika maendeleo ya ekolojia na mazingira.
C'est-à-dire que la population locale, la population riveraine doit s'approprier cette conservation parce que cela contribuerait vraiment au développement de l'écosystème et de l'écologie et le parc national de Virunga.
Mbuga hii ina utajiri mkubwa ambao unatamaniwa na maji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Parce que la plupart des richesses que les ennemis de la République démocratique du Congo convoitent à l'est de notre pays sont dans le parc national de Virunga.
Ndiyo sababu kwa liwali wa jimbo ni muhimu kukaza uhimizaji na mazungumzo ajili kazi wa kando ya mbuga wahusike na faida yake.
Voilà pourquoi pour l'autorité provinciale, il y ait vraiment cette relation, ces échanges, cette sensibilisation pour que la population puisse s'approprier des atouts et des avantages de ce parc national.
Jimboni Ituri, watu waliandamana katika shangwe siku ya Mungu usiku mjini Bunia Kutokana na matokeo ya mtihani wa serikali wa kipindi cha mwisho cha sekondari. Hii siku ya kwanza asubuhi, mabarabara makubwa na madogo yalijaa wanafunzi walioonyesha furaha kutokana na matokeo yale. Kiongozi wa jimbo la elimu la Ituri ya kwanza alisema matokeo yalipanda katika eneo hilo kuambatana na yale ya mwaka jana. Wakati huo huo, polisi iliomba waandamanaji waoneshe shangwe katika heshima ya usalama. Maelezo mengi nayo Martial Kizabia Mungu kutoka mji wa Bunia.
Kwa kelele hizi za shangwe na warakati wa shangwe, maelfu ya watainiwa waliofaulu mtihani ya serikali ya mwaka 2025 walishuka katika mabarabara ya mji wa Bunia. Wahitimu hawa hawakuwa tofauti na wengine, unga juu ya vichwa vyao, filimbi na vuvuzela vinywani vyao, vicheko na fujo vya shangwe. Kwa wengine, furaha hii ni matokeo ya kazi ya mwaka moja. Wengi kati yao wamesema haikuwa rahisi kumaliza masomo. Yvon Muke, yeye kama msimamizi wa divizioni ya masomo jimboni Ituri ya kwanza, mwaka huu umeonekana ongezeko kubwa la kiwango cha mafanikio kwa Exetat mwaka 2025. Ili kuziwia kupita kiasi, kamanda wa polisi mjini Bunia alichukua baadhi ya hatua za usalama zinazopashwa kuheshimiwa na washindi na watumiaji wa barabara. Ni kama kuonesha furaha zao kwa kushangilia na pikipiki kwa hatari ya waharamu wenye wanapasha kuchukua fursa hiyo, na pia usisafirishe zaidi ya mtu mmoja kwa pikipiki, ikikumbukwa ya kwamba kati ya washindi wa Exetat mwaka 2025 jimbo la elimu la Ituri ya kwanza linakuja ya kwanza, na mtainiwa kutoka shule ya Okapi alipata asilimia 90 katika falsafa ya Kilatini ama Latin Philosophy. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.
Furaha hiyo hiyo kubwa mjini Bunia kutokana na matokeo ya mtihani wa serikali wa mwisho wa kipindi cha sekondari haifiche ukweli ungine unaoelekea mwanzo wa masomo tarehe 1 Septemba ijayo. Hata hivyo, ni wakati wa matayarisho popote nchini, sawa vile jimboni Maniema. Tutajielekeza mjini Kindu na kujiunga moja kwa moja na mwenzetu Florence Kizalunga kwa kufahamu hali ni gani katika soko za mji huo kisha kutangazwa kwa matokeo ya mtihani huo.
Solde, tunasolde rentrée scolaire hapa.
Katika soko kuu la Kindu sasa ni vigumu kuzunguka kati ya maonyesheo mbalimbali ama meza fulani. Umati inazingatiwa huko siku chache tu kabla ya kuanza kwa mwaka wa shule. Wazazi pamoja na wanafunzi huzunguka ndani na nje ya soko kupata vifaa vya shule, lakini kitandawili, licha ya umati ambayo unakimbilia sokoni, wauzaji hulia kwa kukosekana kwa uuzaji. Bi Fatuma Ramazani ambaye anauza karibu vifaa vyote vya shule anashuhudia.
Hapa niko nauzisha basacs, bagourdes, bauniformes. Mais tangu nilianza kabisa mino na mambo ayendeki. Kila msasi atafika anauliza, après kuuliza anatoka anaenda. Nashusha bei mu niveau yote, mais mambo ayendeki.
Wazazi kwa upande wao hulia na kunena kwamba hawakupewa wakati wa kutosha wa kujiandaa kwa mwaka huu wa shule.
Niko mama wa watoto tano, mpaka hivi siauza hata kitu moja. Mambo yaendeke, siwe nife nini?
Bitu inapanda bei sana.
Hatukupata wakati ya kutayarisha rentrée scolaire parce que tout de suite hapa ndo fermeture, après quelques semaines ouverture ya année scolaire. Bon, bele bekwa tupatiaka 2 mois tunatafuta juu ya kufaciliter koma batoto barudie kwa masomo.
Kwa mahali pengine, wazazi wengine huonyesha ukweli kwamba shule fulani zinalazimisha malipo ya vifaa fulani vya shule ndani ya shule na malipo ya gharama fulani. Ripoti toka Kindu, Florence Kizalunga, Radio Okapi.
Upande mwingine, mapambano kati ya uasi wa AFC M23 na wazalendo yanayoendelea katika milima mirefu ya mtaa wa Kalehe yana hatari ya kuharibu mwanzo wa masomo uliopangwa tarehe 1 Septemba ijayo. Kwa mjibu wa duru nyingi za mahali, mapambano yale yanasababisha mwenendo wa watu. Miongoni mwao kuna watoto wa umri ya masomo. Wakuu wa mashule zimoja wanaomba mapambano yasimamishwe kwa kuruhusu watoto wasome katika hali ya amani.
Kampuni ya usafiri wa umma Transco ilipokezwa hii siku ya kwanza mjini Kinshasa mabasi mapya 30 aina Mercedes Benz kutoka kiwanda cha magari Supreme Automobile. Ni matunda ya uhusiano kati ya serikali ya jamhuri na kiwanda cha mkusanyiko wa magari kinachopatikana mjini Kinshasa. Karibuni sasa kusikiliza sehemu ya pili ya matangazo yetu pamoja na mshiriki wetu Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Tunamkaribisha kama mwalikwa wetu leo Ghislain Mupenzi Kamondo, mkurugenzi mtendaji wa jukwaa la Congo Agri. Shirika lake kwa ushirikiano na African Coffee Connect liliandaa toleo la pili la kongamano na shindano la ubora wa kahawa ya Kongo mjini Goma. Ilikuwa tarehe 11 na 12 Agosti mwaka huu. Takriban na wazalishaji na wauzaji kahawa 50 kutoka Kivu Kaskazini na Kusini pamoja na washirika wao wa kikanda na kimataifa walishiriki kikao hicho. Je, ni matarajio gani makuu ya jukwaa hili? Ghislain Kamondo anajibu katika mahojiano haya na Bernardin Nyangi.
Bwana Ghislain Kamondo, leo hii mumeanzisha mkutano wa siku 2 mtakapozungumzia kuhusu uzalishaji wa kahawa ya Kongo, wakati eneo hili linakumbwa na shida na mautata wa usalama mdogo. Ni sababu gani muliweza kuchukua hiyo mada?
Tulichukua ile mada ya kuonyesha jinsi wa macooperative hata wanamemba walijikaza kukusanya mavuno ya shamba zao ili waitie kusoko, ijapokuwa walikuwa katika vita, na ile njoo tusababisha tukamate ile theme ya ile resilience, kwa sababu mwanzo ya kampani kilimo ilipoanza, kila mtu alikuwa alishapoteza kitumaini, akiwaza kwa hii mwaka hatapeleka kitu kusoko, ingawa magumu iko nyingi. Ikiwa magumu ya kupata pesa kwa sababu mabenki zinafungiwa, ikiwa magumu ya kufanya exportation kwa sababu kuna services za leta zenye haziko hapa. Ijapokuwa ile mateso yote, cooperative ilisema hatafunga mikono, tujikaze ngisi tulifanya mwaka jana, tupeleke mazao yetu kusoko.
Na ninyi kama vile wazalishaji wa kahawa, ni kipi ambacho mnakisubiria kutoka kwa hiyo mkutano wa siku 2?
Kwa hii mkutano, kwa sababu tuliongea, tutaongea na wanunuzi wa kahawa wakiwa Ulaya, wakiwa Amerika, ni kuwaeleza magumu yenye tunakuwa ndani, tuwaeleze wasubiri wakuwe ngufu kama kawaida, ili tuwaeleze kama tunaishi na sisi siku zenye ziko tofauti na zile za mbele. Na vile vile tutazungumzia magumu inayokumba ma cooperative, hivi vikundi vya walimaji, ili wapate pesa, ili wafanye zile ma exportation, na ile yote tutaizungumzia. Tukizungumzia vile vile hii organe certificateur, kwa nini kuna matata, ili tupate vile vikaratasi vya kutusaidia ili tuuzishe mazao yetu kwenye soko. Ile yote tutaizungumzia kwa hii mkutano ya siku 2. Na kabla ya ile tutafanya ile tunaita degustation, kuonja kahawa ili waipatie alama. Kuna jury national iliyofanya ile kazi na kutakuwa jury international inayokuwa pale New York, kwa sababu lengo kubwa kisha ya hii mkutano ni kuuzisha, na kuuzisha ile mazao ya shamba wataiuzisha kufatana na uzuri ya kahawa. Ndio maana kutakuwa ile ma degustation ilifanyika leo Goma, tushamaliza, na New York wanafanya ile kazi, na kisha ile tutaita sasa wanunuzi wakuye wanjwa ile kahawa na watu propose bei nzuri.
Ni kusema kwamba mkutano huu ni ya kimataifa.
Mkutano ni ya kimataifa kwa sababu inahusisha wanunuzi wanayokuwa Ulaya. Hapa usubuhi waliokamata neno, kulikuwa mmoja anayekuwa Angleterre, kulikuwa mwingine anayekuwa Pays-Bas, na hapa kutakuwa mwingine ataongea kutokea Amerika, na kesho kuna wawili watakaoongea kutokea France. Ile yote ni kutafuta wanunuzi wajue magumu makooperative zinapitia ndani, na tuzungumzie pamoja. Ingawa vita iko, ingawa uko shida ya kufanya exportation, lakini tusigunje mikono, tuendelee kufanya kazi yetu.
Na ni kusema ni hizo changamoto zote ndizo mtakazozizungumzia katika mkutano.
Ni zile tutaongezea ile hii inakumba ulimwengu leo hii ya changement climatique, ubadiliko ya hewa, kwa sababu hapa Goma leo kunakuwa mvula mwezi ya 8, ijapokuwa haungekuwa jua. Na ile tutazungumzia kwa sababu ile yote naenda Kukumba mazao ya shamba inakuwa kidogo, na mlimaji atapata ngisi ya kusomesha mtoto, ya kwenda kwa mganga. Tunaita watafiti watuzungumzie nini ndio tunaweza fanya, eske tulipande mamiti mingi, ile yote tutazungumzia kwa kikao.
Bwana Ghislain Kamondo, shukrani.
Tunashukuru na sisi.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Mjini Beni, Mark Marofimbo alituandalia ripoti mwanzoni mwa mwezi huu kuhusu siku ya kimataifa inayotolewa kwa kumbukumbu ya wote waliotutangulia. Hivi huko Beni, mamia ya watu walishuka kwenye makaburi ili kuyasafisha. Ilikuwa pia wakati wa baadhi ya watu kutafuta anwani za makaburi ya wanafamilia wao ambayo tayari yameota nyasi ndefu, na kwa wengine ilikuwa wakati wa kumbukumbu. Na waalika basi kusikiliza ripoti hii ya Mark Marofimbo alipotembelea kwenye makaburi ya Masiani.
Mamia ya watu wakitokea kunako majamii mbalimbali waliofiwa walionekana hii Alhamis 1 Agosti kunako makaburi ya Masiani kwa kuendesha kazi ya kuweka usafi huko. Juu ya makaburi mamoja kulikuweko wanamemba wa majamii wakikusanyika, vichwa vikikunjama kwa kuwa na muda ya kufikiria nyakati ambazo waliowaaga walikuwa nao. Majamii ya jeshi waliofiwa pia walionekana huko. Katembo Makuta alisimamia kikundi kimoja ya vijana kutoka kanisa la pahali na walikuweko kwa usafi ya makaburi tu. Aongelea hapa umuhimu wa kazi hiyo.
Sie kukia shafisha leo ni journée de mort gisi inasemeka na sherti ku mwanadamu wote mwenye anajua ile siku kuu anapashwa kuya safisha kwenye alikuyaka weka mutu yake. Unatuona tunakia safisha ni juu ya ile journée, tunakumbuka aba bote benye balikufaka tukie basafishia makao yao. Si banasemaka tunaenda baweka ku makao yao, ni makao banaikala. Sasa makao yao atweni yacha mchafu hapana. Ifo tusafishe. Bengine banaaplika kusema ni shamba takatifu. Seki shamba takatifu ni kwenye kunikala batakatifu. Eske batakatifu tunaweza baacha mupori? Hapana. Il faut pakwe patakatifu, pakwe propre. Puis na texte mwe nasema ta les morts ne sont pas morts. Ikanifundisha tena bya mingi. Naeneza leta ko motivation ya kusema hapana. Abakufe, bafu abafe. Machoni mwa wapumbafu wanaonekana kama wafu, mimi machoni mwa Mungu ni wazimu. Tunaleta mwito kwa batu bote bale bi bana kiakazika batu bako mu shamba takatifu, ifo banakuya banakia safisha manafasi yote, basi chague tu ya mutu abo ni kufa tu yote itakate, cimetière yote itakate, bakue propre bote bakue propre.
Mbusa Nzala Mingi ni kiongozi wa vijana kunako karta la Masiani. Kwake yeye, hii ni alama kubwa ya kumbukumbu kwa waliotuaga kupitia majira yasiyotambulika na ya kutambulika pia. Mbusa Nzala Mingi:
Tunakwaka kukia kukumbuka wa ndugu wetu wenyewe walikufaka muji wa Ngadi le 15 Oktobre, na leo tulibidi tena tuwakumbuke, tuweze kukia wasafishia na tutaweza kuikala fasi mwana tukuna waza tena kama inji iko nenda namna gani. Njo unakutana Masiani tunapokea matombe za pata zile ome plus de 33 personnes mais tuna enterrer fasi moya ndani ya kata yetu ya Masiani, na tuliwazika fasi moya juu kuwahonorer, na tushaka jenga mausolée ya mzuri pale ipervike ioneshake wakubwa histoire isibaki yake inaazimika. Ndio likutanaka wa jeune wanajimobiliser kujenga mausolée iweze kuwaka histoire, wakubwa watapitaka pale wakona kiaona kama Masiani kuko borne yenye ilikuwa vita yenye ilipitikaka mubeni isikuwa na inazimika na trace sizimikake. Njo nakutana tuko pale deja watu biko pale wanafikaka tunawaonesha na inaenda inaleta tena sura ya mzuri kuonesha kama trace ya massacre sishake muvile ya Beni.
Tuwakumbushe kwamba ni kunako makaburi ya Masiani ndipo yapumzika nafsi 33 ya wahanga wa mauaji ya kwanza ya waasi wa ADF. Ni wakaaji wa kijiji ya Ngadi jirani ya mji wa Beni waliouawa tarehe 15 Oktoba mwaka 2014. Mahali pa kumbukumbu palijengwa kwa ajili yao huko tu kunako makaburi ya Masiani. Beni, Mark Marufimbo, Radio Okapi.
Hapo ndipo tunapohitimisha habari zetu za asubuhi ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, basi usisahau kusubscribe na comment na kushare.